Mambo ambayo yaliweza kutokezea katika fainali ya mchezo huo, kwanza ni kumpata mchezaji bora wa ligi hiyo ambaye ametoka Stone Town ya Sirkasi. Mfungaji bora wa ligi ni mchezaji wa Polisi Amir Muhidin maarufu kwa jina la Abbas. Kocha wa timu ya Stone Town analithibitisha hilo kwa kusema waliweza kuibuka na ubingwa kwa kuweza kumdhibiti Abbas.
Unajua mchezaji wa Polisi Abasi mchezaji mzuri sana.
Wanawake Mumwe Afya Magic JKU
Kwa hiyo kila mara anapokamata mpira tunataka kufunga tu, kubana na kufanya trap.
Stone Town. Sasa mnatukera,
Mmefahamu trap. So sisi tunajua Abasi mchezaji mzuri, so sisi tulifikiri ukizuia Abasi itakuwa sio rahisi, lakini sio vigumu sana kushinda.
tunaomba timu zijipange jamani. Stone Town mnatukera, tupunguze fujo kidogo, tutasherehekea baada ya mgeni wetu kuondoka.
So leo kitu kimoja, Abasi mchezaji mzuri, mzuri sana.
Kwa mbali namwona Alhaji Karama pale.
Jambo jengine lililojitokeza katika fainali hiyo ni baada ya robo ya tatu ya mchezo huo ulipokuwa katika mapumziko, ZBC Michezo ilishuhudia kipaji cha mtoto Hamisi Mohamed ambaye ana kipaji cha hali ya juu ya mchezo huo wa kikapu. Mtoto Hamisi mwenye umri wa miaka 8 amesema yeye alifundishwa na baba yake mchezo huo na kuwataka watoto wenzake kujifundisha ili wapate kucheza ligi ya watoto. Amesema anapenda kuwa kama mchezaji wa NBA LeBron James na kuwaomba wazee wawape watoto muda wa kujifunza michezo ili kuondokana na maradhi na kuwa sawa kiafya. Kwa habari za michezo na burudani, mimi ni Asha Haji wa ZBC.